Atanisupport.
Kiufupi mpaka sasa hivi tunashindana nani anamlea mwenzie. Either nimlee mimi au yeye anilee.
Kifupi kumsupport mpenzi wako, mfano kama akiwa na shida, mimi yeye kunisupport mimi, mimi nikamsupport, ni kitu cha kawaida, si ndio? Yeah, ananisupport na msupport.
Na tunakaa mezani kama kinatakiwa kufanyike kitu, yeye anaingiza kipato, mimi naingiza kipato. Okay wife, hapa sasa hivi inatakiwa tufanye hivi na hivi. Ndio mambo tutakayokuwa tunafanya.
Watazamaji wa Foxe TV, leo tupo na Baby Nai au Kibiti. Kibiki. Baby Nai au Kibiki. Juzi juzi hapa kati mwishoni mwa mwaka 2021 alivuma sana na alitrend sana kuhusiana na kutafuta mume, kutafuta mwenzie ambaye anaweza kajenga naye maisha na wakafanya maisha kwa pamoja. Unajua kwenye maisha kuna changamoto nyingi sana hususan kwa wanawake. Huwezi jua anamkuta kitu gani mpaka kaamua kufanya ile jambo. Lakini Baby Nai akavaa uhusika na kutafuta mwanaume mtaani. Akaenda mtaani, lakini mwisho siku kaenda mpaka kwenye ma television, kwenye ma TV, akatrend sana kupata mtu sahihi wa maisha yake. Lakini leo 2022 ameshapata mwanaume na anategemea kufunga ndoa bwana. Baby Nai, mambo vipi?
Usisahau kama nimeandikwa kwenye majarida ya Marekani pia.
Majarida ya Marekani.
Yeah.
Unajisikiaje labda kuandika majarida ya Marekani, watu wengi wakakupublish kwamba kwa nini unatafuta mume kwa njia hiyo?
Nimeandikwa kwenye majarida ya Marekani, Ghana, Nigeria, Italy, umeelewa? Kenya, Uganda, yaani East Africa nilimaliza. Kwa hiyo nashukuru sana. Nimeonekana mwanamke wa kwanza ambaye amekuja na kitu cha tofauti sana. Yeah, kwa hiyo nashukuru sana sana Watanzania pia wamenipokea japokuwa positive, negative, lakini zote ni mapokeo. Yeah.
Okay, labda wewe ulijisikiaje labda una publish, yani unatangazwa mpaka huko Marekani, wapi Ghana, sijui wapi. Ulikuwa umejisikiaje labda na ulitegemea hicho kitu labda kitakukuta?
Hai, sija, yani wala sikufikiria kabisa. Ni mpaka watu wananipigia simu, nchi za mbali mbali wananipigia simu, sikuwahi kufikiria. Yaani sikuwahi kufikiria kwa sababu mwambie mimi fulani nipo nchi fulani nasoma jarida lako, yaani I know excited. Nasemaje excited? Yeah, excited hivyo. Ili nataka nisemaje?
Excited. You are so excited.
Yeah, you're so excited hivyo hivyo.
Okay, labda tuanzie hapa, labda mwaka 2021 ndio ulikuwa umetangaza hivyo. Na huyu mume ulimpataje, ulikuwaje? Unaweza kutuelezea hizo movement, na kwa sababu ulitaja vigezo vingi sana vya mwanaume ambao unamhitaji. Ukasema unao uwezo wa kumlea mwanaume wote ukaishi naye. Labda tuambie huyo mwanaume ambao sasa hivi umempata, vigezo vyake vyote vilikizi vile ambavyo wewe ulivitaja?
Sikusema kama nahitaji kumlea mwanaume. Nahitaji mwanaume ambaye hata kama hana lakini ana future. Umeelewa? Hata kama hana pesa lakini ana uwezo. Mimi naweza nikachukua mayai hapa nikapeleka. Mimi siwezi kulea mwanaume. Eti mimi nafanya kazi anakaa nyumbani? No. Nataka mwanaume mwenye future, niseme miaka 20 mpaka miaka 70. Hata kama ana uwezo kwenda kuchukua matunda akachacharika. Umeelewa? Mimi nafanya kwa shughuli zangu. Siwezi kumlea mwanaume tena kaa nyumbani ana hapana. Umeelewa?
Watu walitegemea hivyo bwana, na wanaume wengi walikufuata, najua walikuDM bwana,
Wanaume wengi walijaa kwa staili hiyo, wa staili hiyo, yeah.
kwamba unataka kulelewa.
Telezo ya mimi sina kazi yoyote, mimi hivi, ya mwingine mimi mwanafunzi, mwingine hivi, ya. Wengi walikuja na wanaume ambao walikuja ambao walikuwa wanajielewa ni wachache na ambao walikuwa na wake zao. Oh, nataka nikoe mke wa pili, mke wa tatu. Sasa mimi nishasemaga sina ubaya huo, sina uzee huo kusema sasa hivi nimejikatia tamaa nikaolewa na mwanamume.
Kuna kipindi bwana Baby Nai mpaka tukaja na mdada analalamika kwako pale saluni kwamba unamchukulia bwana wake, mkataka hata kupigana, akalia sana. Wanaume wangapi au wanawake wangapi walikulalamikia labda kwa kufuata kwa kuambia bwana unatuibia wanawake?
Wengi, kwa sababu wanaume wanavyo ni approach wanasema wao hawana nini, wanawake wake. Sometimes nakuta message ina maana kutafuta bango kwako ndio kumwangukia mwanamume wangu, sitaki mume wangu, si hivi. Na bahati nzuri niliweka kile kigezo kwamba siwezi kuwa na mwanaume mpaka nifunge naye ndoa. Nakumbuka eh? Kwa hiyo mimi wanaume walikuwa wananitongoza wengi, sasa wanakuwa wanakuta message, wanawake wanakuja wananipigia simu. So wengi. Yeah.
Mume wako sasa hivi anaitwa nani na labda hatufahamu kazi anayoifanya? Umesema wewe mwanaume unayemtaja ni mwanaume ambaye anajishughulisha. Mwanaume wako anaitwa nani na anafanya kazi gani?
Anaitwa Bravo Swai ya Alfred Swai. Yeye ni mwigizaji, yupo DSTV, ana mkataba pale DSTV nani na tamthilia yao Sinia. Na vile vile ni ana produce, ana direct na mtunzi wa story pia.
Yeah.
Okay. Katika vigezo ambavyo ulihitaji labda mwanaume ambaye labda yupo kwenye sanaa pia?
Sanaa ni kazi. Sanaa ni kazi. Unajua sanaa mimi nishapitia.
Uogopi wanaume ambao ni wapo kwenye sanaa?
Siogopi. Kwa sababu kwanza najiamini, ni mwanamke ambaye nimekamilika. Najiamini kwa sababu ni mwanamke bora, umenielewa? So wala sio kiukweli siogopi. So kwa sababu tushaelewana. Bwana wewe sikia. Nilimuuliza umefunga mkataba? Wewe si mimi nimefunga, mimi nimefunga, basi tuanze maisha. Sasa kama bado atafungua mkataba huko mbele, simuachi, ila tu tutapambana huko mbele. Anaingia kati, mimi namfuata kwa juu.
Sasa hivi bwana Baby Nai, kuna ndoa za mikataba bwana. Je, tutegemee hii ndoa ni ya mkataba?
Hapana, siwezi kufunga ndoa ya mkataba. Kama unafunga ndoa ya mkataba kuna haja gani kufunga ndoa ya mkataba? Si bora mwache tu muishi. Yeah.
Sikia, hii ni ndoa ya mkataba. Hii ni ndoa ya mkataba, mkataba wa miaka 200.
Mpaka mnazeeka.
Yaani mpaka mwisho wa reli Kigoma.
Kwa nini lakini umesema miaka 200? Unajua miaka 200 inaweza kakimbia tu chapo afu kweli ikafika bwana.
Ikifika miaka 200 tunaachana. Kila mtu atakuwa na mambo yake sasa.
Bwana huyo ni Swai, Mrs. Swai.
Bravo. Freddy au Bravo, Freddy Bravo.
Bye, Bravo. Okay, Mrs. Bravo. Tuzungumzie hapa. Pete ya uchumba tunaona umeveshwa bwana. Gharama za pete bwana umezimudu mwenyewe au ndo shemeji yetu hapa?
Kanulia mume wangu. Yeah.
Gharama nishakwambia labda ni kiasi gani?
Ni siri yake.
Labda waonyeshe hapa pete ambayo labda nani. Unaona gold ni kitu dhahabu eh? Au almasi? Yeah? Ni dhahabu eh?
Dhahabu.
Hongera bwana. Labda wazazi wameshahusika kwenye hili swala labda la kuvishana pete, kutambulishana uchumba pia, au mmefanya tu kama nyewe mna marafiki pia?
Hapana, nimevalishwa pete mbele mamangu mzazi na ndugu zangu ya.
Watu waliamini kabisa kwamba bwana wewe unafanya masiara, ni kiki tu hapa na pale.
Mpaka sasa hivi watu waamini. Mpaka leo. Mpaka leo mtu ngombe naolewa aamini. Yeah.
Lakini umevishwa pete mbele ya wazazi.
Yeah, mbele ya wazazi. Yeah.
Watu hawaamini kwamba sisi tuko serious. Sasa sijui wanataka nini. Labda tuwatumie connection.
Bravo bwana anajamini sana. Bravo inaonekana ni mwanaume ambaye kweli ana vigezo, anamikizi vigezo vya Baby Nai, kwa sababu ni mtu ambaye ana confidence, anakwambia bwana labda nionyeshe labda connections hapa na pale.
Yeah, connection labda ndo waamini. Ni kweli ni nanio.
Uzuri sisi tunapendana. Alafu sisi tumejikuta yani tunafanana vitu vingi. Mwisho wa siku tunaupiga mwingi tu, hamna namna.
Bwana Bravo, labda tuzungumzie hapa katika kupita pita kwako, labda kutafuta kuchagua labda mke, ulishawahi kuona mke labda kuingia kwenye mahusiano pia?
Ya mahusiano nilikuwa nayo, mke sijawahi kuoa, huyu ndo mke wangu wa kwanza naoa sasa hivi. Lakini mahusiano nimepitia pitia mengi tu, changamoto kibao.
Labda haukuona huyu mwanamke kweli anaweza kaa sahihi, kwa nini anapita na mabango na mimi kwa nini nimfuate yule? Ilikuwaje labda hiyo moment katika moyo wako?
Mimi nilicheka sana, nikamdharau, nikaona huyu anazingua. Baada ya kukutana sasa live, kukaa kuzungumza, nikaona yeye ni mwanamke sahihi. Hata kama ameshika bango, hata kama mimi ni msanii, hivyo sio vigezo vya mimi kutokukosa mpenzi au yeye kukosa mpenzi. Tayari bado kitendo cha kuwa binadamu na unapumua na una viungo vyako, basi inatosha kabisa uwe na mpenzi wako ili mshare.
Vitu gani labda ambavyo tunaona labda ni tofauti vya sisi tunaomtazama Baby Nai Kibiki, tunaona labda ni tofauti na ni mwanamke labda ambaye kama moja inaingia moja inatoka. Kwa upande wako wewe unahisi Baby Nai ni mwanamke wa vigezo gani au ni mwanamke wa tabia gani?
Mwanamke ambaye amechangamka. Mimi napenda watu, mimi nimechangamka, ni vile tu leo sijisikii kuchangamka. Lakini still utaona mimi ninachangamkaga sana yani. So mimi napenda the way ananichangamsha yani. Hata sometimes mimi nimekaa na ma stress zangu, akishakuja Baby Nai tu hapo mahali nilipo tayari lazima pachangamke. So amechangamka, na hicho ni moja kati ya vigezo ambavyo mimi nimempendea.
Cha pili,
Kigezo cha pili, wewe mwenyewe unamuona. Wewe unaonaje kwa mfano?
mtu mweupe,
Chombo, chuma.
mtoto jicho, nasifia mke wa mtu.
Yaani hata ninapominya hivi mtoto laini.
Usije ukamshika sasa, tutaanzisha ugomvi, nitavunja kamera.
Bravo. Mimi bwana na bless sana hiki kitu ambacho kinatokea na ambacho kinaendelea. Sikutegemea kama anaweza kaja kupata mwanaume gentleman kama hivi, black ambaye katulia. Ulisema unapenda mweupe black.
Sipendi mwanamume mweupe. Sipendi mwanamume mweupe, sipendi Mzaramu, sipendi Makonde, sipendi Mkuria. Yeah. Na hata sipendi kuna vigezo vangu vingine sivipendi.
Hatimaye sasa hivi umeangukia kwa Bravo. Ni black kabila gani?
Mchaga. Yeah.
Wachaga, kigezo chetu sisi Wachaga.
Watu wenye pesa.
Wachaga tunatafuta pesa, tunajali pesa. Wachaga tunajali familia zetu na watoto zetu. Wachaga tunapenda wake zetu wakae katika hali nzuri sana. Wachaga tuna upendo. Yeah.
Kwa Baby Nai tutegemee mabadiliko mengi sana kutoka kwa Bravo.
Sana. Yaani mimi nimeingia moja kwa moja kwa Mchaga na nikasema okay, huyu ni mume wangu kwa sababu nawajua vizuri Wachaga. Sababu baba watoto wangu pia alikuwa Mchaga. Japokuwa yeye sababu zake nadhani nishazieleza kwamba alikuwa mrefu sana, alikuwa anaipiga sana. Sitegemei kama tunapiga.
Hapana, siwezi kupiga. Mimi sikuwa nategemea naangalia sana kabila, lakini tu nilishtuka Baby Nai nilimpenda kabla ya kujua kabila. Baadaye ndo nikaja nikajua kwamba ni Mhehe. Nikamwambia ili tuwe pamoja katika mahusiano yetu, nina sheria hii moja ambayo nikampa. Nikamwambia nyama naenda kununua mwenyewe buchani.
Wahehe bwana ni wafupi.
Wanapenda
Penda hu hu.
wanajinyonga.
Unajua wao wafupi.
Sija kavae.
Wahehe wengi ni sana ni wafupi, lakini Baby Nai ni mtu fulani hivi mrefu. Umechanganya na mama ni wapi?
Mimi mrefu kwa baba.
Mrefu kwa baba.
Yeah.
Mama ni wapi?
Fupi Mruguru. Short. Yeah.
Okay. Lakini umesema kabisa unataka nyama uende mwenyewe kwa sababu unaogopa.
Buchani naenda mwenyewe kununua nyama, nisije nikalishwa nani. Unajua ukikata ile miguu na kichwa ni mbuzi kabisa ile. Natania jamani Wahehe, yani natania tu.
Umesema na umetaja sifa za Baby Nai ambazo wewe umeziona ni mwanamke ambaye ni mzuri. Sawa, lakini kwenye upande wa labda wengi watu ukiwaambia bwana unataka mwanamke aina gani, atakwambia mimi namtaka mwanamke mcha Mungu, mwenye hofu ya Mungu, mwenye kunisikiliza ninachomwambia. Kwa upande wako umetaja vitu ambavyo ni tofauti na wanaume wengine wote tofauti.
Yeah. Yeah, kwa sababu ndio vitu ninavyopenda mimi. Mimi nimeumbwa kuwa hivi. So hivyo ni vitu vyangu. Uzuri Baby Nai ananisikiliza.
Mcha Mungu.
Yes, kitendo cha kunisupport mimi masuala ya Mungu. Ukipata mwanamke anayekusupport mshike sana.
Wengi waliamini na katika misemo labda Baby Nai kwamba mwanaume anaweza akamlea akafanyaje. Wewe ulichukua hiyo vigezo ukasema pale labda atakuwa ananisupport kwa jambo fulani, atanisupport.
Kiufupi mpaka sasa hivi tunashindana nani anamlea mwenzie. Either nimlee mimi au yeye anilee.
Kifupi kumsupport mpenzi wako, mfano kama akiwa na shida mimi yeye kunisupport mimi, mimi nikamsupport ni kitu cha kawaida, si ndio? Yeah, ananisupport na msupport.
Na tunakaa mezani kama kinatakiwa kufanyike kitu, yeye anaingiza kipato, mimi naingiza kipato. Okay wife, hapa sasa hivi inatakiwa tufanye hivi na hivi. Ndio mambo tutakayokuwa tunafanya. Tunatakiwa kufanya kitu hiki na hiki. Weka unaweka shilingi ngapi hapo? Mimi naweka shilingi kadhaa, wewe unaweka shilingi ngapi? Shilingi kadhaa. Hamna haja mimi kujua akaunti yake ina shilingi ngapi. Hana haja ya kujua mimi akaunti yangu ina shilingi ngapi. Ile mipango yetu tukiiplani na tukiikamilisha, hamna shida. Hamna shida.
Mpaka sasa hivi nani ambaye ameenda kwake kwa mwenzie? Najua wewe ulikuwa unakaa kwako na Baby Nai anakaa kwake na watoto wake. Nani amemfuata mwenzie mpaka sasa hivi?
Mpaka sasa hivi kila mtu anaishi nyumbani kwake. Tu ndio kwanza tuko kwenye process ya uchumba, hatujaoana. Yaani haya mambo yana ngazi. Kwa hiyo tuko kwenye ngazi ya kwanza, hata mapenzi hatujawahi kufanya. Mpaka siku tutakapooana. Si ndio vitabu vinavyosema?
Ndio, alafu ndio kigezo changu nilichosema.
Ndio vitu ambavyo yes.
Si kigezo changu si hicho, nakumbuka. Siwezi kufanya na mtu chochote mpaka tuingie.
Mpaka tuoane.
Yeah.
Bwana hapo mwanzo ametuambia connection au tuonyeshe connection.
Connection ikiwa naye
Tutawaonyesha mpaka tukioa, si tutaoana kesho kutwa tu. Kwa hata connection mkitaka tutawapa.
Ndoa ni lini hivi? Ndoa ni lini?
Mwezi wa pili tarehe 10 na ngapi hapo, yes.
Mwezi wa pili. Bwana. Bwana Foxe TV tutaenda kula pilau na hiyo pilau tutawaonyesha hapo bwana kwenye TV.
Kwenye ndoa yetu hamna pilau.
Kitu gani ambacho kitakuwa?
Kama kutakuwa na mchele itakuwa ni labda briani kidogo. Lakini nyingi ni viazi viazi, nyama nyama, vitu vitu tena ya. Pilau wanakulaga nani? Watakula watu wa nyumbani ambao hawajaenda ukumbini.
Bwana, hii sherehe inakuwa ni kubwa sana na itakuwa ni ya kitaifa eh?
itakuwa live pia kupitia media mbalimbali. Itakuwa live kupitia Foxe TV YouTube. Cha kufanya subscribe, comment wa kwanza kuiangalia live ndoa yangu. Yeah.
Yes.
Okay, labda tuzungumze hapa upande labda wa watoto pia. Unajua wewe ulikuwa na watoto Baby Nai, naye bwana wako pia ambaye sasa hivi ulikuwa na familia pia.
Sijawahi kuwa na familia ila nina
Unasema ulikuwa na
wanawake, yeah, nimezaa watoto, nina watoto watano. Yeah.
watoto hapo ndo swali langu lilikuwa nakuja hapo. Watoto pia wamelichukuaje ile swala ile? Wamelizika mama kupata bwana?
Yeah, kwa nini usirizike wakati mimi nimekuwa natafuta baba? Ina maana mtoto hawezi kuridhika. Mama leo na Asumani, kesho ana Sani, kesho kutwa sio na nani, mtoto hawezi kuridhika. Afu unamjengea picha mbaya. Kama unaweza kumpelekea bwana huyo ndo baba yako, wala haina shida. Na isitoshe watoto wake nitalea. Haina shida.
Umri vipi? Vigezo ulitaja na umri pia. Bwana hako pia Bravo hapa. Tungefahamu umri wake sasa hivi hapa.
Nimemzidi almost kama miaka 4 hivi.
Miaka 4.
Yeah, mingi.
Maana yeye sasa hivi kwenye miaka 20 na ngapi?
Nani? 28.
Bwana wa Tanzania hapa bwana.
Kwenye mapenzi, umri, no number.
Age is just a number. Age is just a number.
Kikubwa tunapendana.
Ini hapa katika maisha it's a matter of feelings, emotions na namna ya kuwa watu wema kwa kila mmoja wetu, upendo, that's all.
Watu wengi wanasema mke mwema bwana lazima uende kanisani utampata. Lakini sasa hivi imekuwa mitandaoni unaweza kumpata mke mwema.
Mke mwema anatoka kwa Bwana, sio Bwana mume wake, kwa Bwana Mungu. Haijalishi unamtolea wapi, umemtoa kasino, umemtoa baa, lakini anaweza kawa ni mke wako mwema. Duniani hakuna mtu ambaye hana maana, labda amekufa. Hata chizi ana maana, anaweza kaokota mfuko wa dhahabu uliotupwa pale akauenda akauweka nyumbani kwako. Hana maana huyo? Ana maana. Ambaye hana maana ni yule aliyekufa.
Unaambiaje sasa hivi labda watu au marafiki zako ambao labda wameona kabisa hii kapo wakakushauri au wanataka kuweka ushauri? Unajua walimwengu hawakosi mambo eh? Hawakosi maneno. Wakwambia bwana Bravo, yule mwanamke bwana akazunguka ngafu ametakwa na watu wengi sana bwana. Hebu bwana yule mwanamke bwana kama sio sahihi kwa upande wako, marafiki zako au watu wako karibu washai kukushauri hivyo?
Yeah, wameshawahi kunishauri hivyo, na ukweli ni kwamba mimi mwenyewe nimeshatakwa na wanawake wengi hadi wengine ni masuperstar, ila nataka kuwaambia, kuwapa ushauri hao wanawake au rafiki zangu kwamba waache kupiga sana lomoni, waende wakaoane. Yes, na wao waingie kwenye mahusiano, waoe. Kupiga lomoni, waache mbongo mingi.
Mimi bwana naomba niseme hivi. Bravo ni mume wangu wa mwisho. Ni mume wangu wa mwisho. Sitegemee kuingia katika mahusiano tena because nimechoka. Nimechoka of course. So kama nimechoka nimezeeka, naweza nikawa na mwanamume aina yoyote. Umeelewa? Ila kwenye nimefunga ukurasa, yani Bravo.
Hadi chizi.
So cheese bwana. Bravo ndo atakuwa mume wangu wa mwisho. So kitu ambacho naweza kusema tu Bravo, naomba tu awe makini na watu wake, wale wanawake, sio wasanii, sio ni nini, because sisi wanawake, sisi si wahei bwana, hatupendi kuchitiwa. Na okay, mtoto wa kiume ata cheat kwa sababu mtoto wa kiume au cheat mume wangu, au cheat. Au cheat.
Si chiti bwana.
Akasema mume wangu acheat. Akasema acheat.
Na leo umesema amefunga bwana mume wako. Kwa hiyo anachokiongea ni dhahiri kutoka moyoni.
Kumuumbua mwenyewe.
Dhahiri shahiri. Ni dhahiri shahiri. Sisemi uongo.
Amefunga. Anafungwa siku 21, afu ndo day ya kwanza.
Au niwakaribisha na kanisani. Karibuni kwa Prophetess Triza.
Ndo unaposali.
Yeah, Mikocheni Business, yeah, Regents Business Park. Karibuni sana.
Na ndoa itafungiwa wapi labda?
Tutaamua tu tunafungia wapi. Sehemu nyingi sana za kufungia. Unaweza
Maana kuna ndoa juzi tulishuhudia bwana watu wamefungia ukumbini, sio kanisani wala sio msikitini.
vipi? Iko vipi? Ni ndoa ngapi zimefungwa kanisani na zimevunjika? Ni ndoa ngapi zimefungwa na mapadri wakuu zimevunjika? Ndoa ni mimi na huyu.
Yeah.
Ni ndoa. Ile ni uthibitisho tu kwamba okay, hawa tumewathibitisha kiserikali. Kwa hiyo tunaweza tukamchukua padri mahali alipo, asui ni mchungaji ni nani, akatufuata garden na akatufungisha ndoa. Ikaisha. Yes, iko hivyo.
Mambo ya wazungu hayo.
Hamna mambo ya wanandoa.
Haya mambo tunaonaga kwa wenzetu wazungu.
Kikubwa Fox, kikubwa Fox watazamaji wa Foxe TV, nampenda mume wangu.
Tumalize Amina.
Nampenda sana mume wangu, na yeye ananipenda sana. Subscribe, comment, like Fox TV.
Bado kuna kitu kimoja hivi Watanzania lazima wakione. Hii pete umeionyesha, labda ibusu hapa kidogo.
Tuone
Ila amefunga, ila amefunga.
Unazungumzia kuibusu au ni ile kabisa? Naweza hata nikaitafuna zaidi ya kubusu.
au unaweza kumpiga hata kisi hapo.
Mwah. Yeah.
Unaweza kumpiga kisi.
Kisi nampigaga mara kwa mara.
Inatosha. Amefunga.
Tutaharibu fungo yake.
Yeah, amefunga ya. Lazima nizingatie kitu ambacho anachokiomba.
Sawa, nadhani Watanzania mtakuwa mmeelewa na mmeona eh? Na tumezungumza kiufupi, lakini tulikuwa natamani vingi tuvishuhudie na wavieleze wazi kabisa, lakini ndoa yao ni mwezi huu wa pili, tarehe itatajwa na tutarusha live hapa Foxe TV, mambo mengine yataendelea. Au vipi?
Live lazima Foxe TV ni TV yangu pendwa. Live lazima irushwe live, lazima irushwe TV hivyo usikose kusubscribe, comment, like ili uwe wa kwanza kuyashuhudia ndoa yangu. Thank you.
Haya bwana, leo hayawi hayawi, leo yamfanyaje? Yamekuwa. Bravo ameshapata mke.
Yeah. Oaneni, acheni kudanganyana. Habari za kunyofoana nyofoana, kunyatiana nyatiana, msifanye.
Watu wanasema wanakula ujana kwani.
Hamna kula, unakula ujana na mke wa ujana wako.
Zitaisha mwisho wa siku hizo.
Mimi hapa nasubiri ndoa iwe ni lini tu nianze kula ujana. Anaweza.
Ah bwana, nyuma ya kamera ni Regan Mrisho na hii ni Foxe TV. Cha msingi ni kusubscribe na kucomment what happened kimetokea. Hii ni Foxe TV. Thanks, one love.